Hospitali ya rufaa ya Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hii ni mojawapo ya hospitali inayotegemewa sana na wagonjwa kutoka maeneo ya Baringo, Marakwet na mashariki ya taifa la Uganda. Hapa tunampata Dibora Cheyech mwenye umri wa miaka 13 kutoka eneo la Baringo. Safari yake ya hapa kila baada ya majuma mawili tangu kuzaliwa kuongezwa damu kutokana na ugonjwa wa saratani ya damu haijampa tu matumaini ya kuendelea kuishi, bali pia kuwapa wazazi wake fursa ya kutafuta pesa na kusubiri kufunguliwa kwa mpaka ili kuenda nchini India kufanyiwa upandikizaji wa mafuta ya mifupa.
Ni India tu peke yake, sababu kukuja kwake hapa sasa si kwa sababu ya ugonjwa ingine, ni damu. Alitupatia bili ya milioni 2.5. Sasa tukashindwa.
Hata hivyo, uhaba wa damu katika hospitali hii umekuwa changamoto kuu. Madaktari wanasema walitegemea sana taasisi mbalimbali za elimu kupata msaada wa damu kutoka kwa wanafunzi.
West Pokot County National Blood Transfusion Services wanategemea sana sana shule kukusanya damu na kurudi kwa shule wakati wanahitaji damu. Wakati huu wa corona, unajua shule zimefungwa.
Kwa sasa Dibora anategemea jamaa zake kumsaidia kutoa damu. Bado ataendelea kungoja kufunguliwa kwa safari za ndege ili kupata matibabu maalum nchini India iwapo atamudu gharama.
Kipatia bone marrow, I mean, tukimpatia damu tu ni kama tunaweka mafuta kwa gari iweze kuenda, lakini kuna wakati itahitaji service. Sasa tuseme hiyo service ni bone marrow transplant.
Wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi sasa wametakiwa kujitolea kutoa damu ili kuokoa maisha ya mamia ya watu ambao wanakuja katika hospitali hii kupata msaada huo. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.